Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiliitia jina lako takatifu. Baba, tunakuomba na tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kupambanua na tukaweze kujifunza hizi kweli za milele na kuzifanyia kazi. Utubadilishe Bwana, tuwe wana wako wanaotenda mapenzi yako. Ili siku utakapokuja uje kutuhamisha, kwa sababu tayari tumeshakamilika. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 420, somo la Biblia la Roho Mtakatifu, na ni sehemu ya kwanza. Na hapa sasa hivi ndio nimeanza Agano la Milele. Haya masomo atakayoyatoa yaliyo mengi ni Agano la Milele, kuelezea upendo wa Baba na Mwana ambao utayeyusha kiburi chako na tabia ya dhambi zako pamoja na zangu, ili tuishi maisha matakatifu. Somo la maandiko linapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 8, ambapo Yohana anatuambia hivi: upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kuzaliwa kwa mwili ni tofauti na kuzaliwa kwa Roho. Na haya masomo nitaenda taratibu kwa sababu kusudi ni kwamba yaweze kueleweka. Tunaingia moja kwa moja kwenye upembuzi yakinifu. Hebu tuanze na The Desire of Ages, ukurasa 208. Hebu tuanze na The Desire of Ages ukurasa 208. Anasema wakati Mungu alipokuwa karibu kujenga patakatifu. Aya chache zinazofuata ni kali sana. Musa alipokuwa karibu kujenga patakatifu kwa kusudi gani? Kama makazi ya Mungu. Je, Mungu hana nyumba?
Alitaka kuishi na sisi ndani yetu. Na hapa ndipo hili wazo la Mungu ni roho linapoingia. Sasa usipate wazo kuwa Mungu sio kitu chenye uhai, yani tungesema being, kwamba si kitu chenye uhai halisi na hana mashine ya aina fulani ya mwili, lakini ni wa thamani na nguvu sana iwavyo. Huenda mkubwa, sijui kwamba hiyo siyo ya kivitendo kwetu kuweza kuangalia kwake. Mungu ambaye tuna fursa kumwona ni Mwana, yaani Kristo, na hata alikuwa na mng'ao mkali sana kwa Musa kumtazama moja kwa moja. Lakini Mungu yuko radhi kuja na kukaa nasi, na anaweza kuwa nasi kwa Roho wake ambalo ni fumbo. Anaweza kuishi ndani yetu kwa Roho wake, na ni fumbo la kina zaidi. Ninadhani ninataka kuingia katika eneo hili jingine. Mjumbe wa Mungu anasema, wakati Musa alipokuwa karibu kujenga patakatifu, aliongozwa kufanya vitu vyote kulingana na kielelezo kilichoonyeshwa kwake mlimani. Yaani akaonyeshwa panoramic pictures, picha za ukweli, alafu akaambiwa hayo uliyoyaona nenda kafanye hivyo. Na kusudi la Mungu ilikuwa ni kwamba Mungu aweze kukaa ndani ya wana wa Israeli. Sasa ningependa ninyi mfahamu kuwa kuna sababu kwa nini Mungu alihitaji kielelezo hiki pekee. Mungu hujifunua na kuweka wazi wazo lake kwa njia ya vielelezo vidogo. Mara nyingi na vita vielelezo vya meza ya mchanga, unaona kama kile kitoto kinachokuwa kinacheza cheza na udongo. Tunatengeneza mara viungu, mara meza, mara baiskeli, ni vitu vidogo lakini tunaiviita vielelezo vya mchanga. Anajaribu kuigiza kile atakachokuwa akisha kuwa mtu mzima. Ana nia ya kuiweka katika uwasilishwaji halisi kwa kutumia sehemu za kitu kikiwa na manufaa ya maana, maana za kiishara. Hapo anaweza kuleta ukweli katika namna ambayo kirahisi haiwezi kufahamika na yeyote, kama tunavyosema Tom, Dick na Harry wakichungulia. Hakuna mtu anayeweza kwa dhahiri kufahamu kile ambacho Mungu anakifundisha katika kitabu chake isipokuwa kwa msaada wa Roho wa kweli. Na hii inamweka shetani na malaika zake katika hasara, kwani hawana huyo Roho. Ili ufahamu mambo ya Mungu lazima uwe na huyo Roho. Hapa kuna moja ya makusudi ambayo Mungu hakika huleta ukweli wake katika mfanano kama anavyosema katika Biblia. Hivyo patakatifu, hema walioijenga ina vitu kadhaa vya manufaa. Hatutaingia kwa undani wa mambo, weka tu katika fikra kuwa haina hilo. Anaendelea kusema Musa alikuwa amejawa na shauku kufanya kazi ya Mungu. Watu wenye vipawa vya juu zaidi, wenye ujuzi walikuwepo ili kufanya alichopendekeza. Yeye alikuwa ameona, alikuwa anasema fanya hiki, fanya hiki. Bado asingetengeneza kengele, komamanga, shada, matamvua, pazia au chombo chochote cha patakatifu isipokuwa kulingana na kielelezo alichooneshwa mlimani. Mungu alimuita mlimani na akafunua kwake vitu vya mbinguni. Bwana alimfunika kwa utukufu wake ili aone kielelezo. Inafurahisha au sivyo? Ni kama ulimfunika na kulingana nayo vitu vyote vilifanywa. Pia nimemfikiria Musa na fikra zake. Lazima awe alikuwa na fikra safi sana na kumbukumbu nzuri. Siku hizo nadhani wote walikuwa na Kumbukumbu nzuri zaidi kuliko wengi wetu tulivyo leo. Vichwa vyetu sasa hivi vimeshapinduka. Enzi hizo walikuwa wanaweza kusimuliwa na wakaa miaka mingi bila kubadilisha kitu chochote. Hawakuwa na vitu vilivyoandikwa. Kwa hiyo vitu vingi vilirithishwa toka kizazi hadi kizazi, na baadhi ya vizazi vilikuwa karne chache za miaka. Kwa hiyo angalia hili neno hilo. Kwa hiyo hapa kuna ulinganishaji wako. Kwa hiyo kwa Israeli ambaye alitamani kufanya mahali pa maskani yake, yani Israeli alitamani kuwafanya kwa maskani, yani akae pamoja nao. Unaona, sio tu jengo, lakini watu. Alikuwa amedhihirisha ukamilifu wake mtukufu wa tabia. Sasa ni nini alidhihirisha hilo ndani yake? Anasema sheria yake inarejea nyuma katika vielelezo vyake. Kielelezo kilioneshwa kwao katika mlima wakati sheria ilipotolewa toka Sinai, na wakati Bwana alipopita mbele ya Musa na kutangaza Bwana, Bwana Mungu. Na hapa kuna tabia yake, mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira. Yaani hapo anajaribu kueleza divine attributes, sifa za kiasili za Mungu. Zote hizo ni tabia zile zile, au sio? Mwingi wa rehema, ni rehema nyingi tu na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Anataka kukuhakikishia ili usifahamu visivyo kile anachokizungumzia. Anakitoa katika njia tatu tofauti: husamehe uovu, husamehe makosa na husamehe dhambi, na vyote kwa dhahiri ni kitu kile kile, au sio? Israeli walikuwa wamechagua njia zao wenyewe, hawakuwa wamejenga kulingana na kielelezo. Kielelezo alichoonyesha maana yake dhambi isitendeke. Hata kafara zilizokuwa zinaletwa pale maana yake zilikuwa ni kuwafundisha wachukie dhambi. Vema, je, walikuwa na kielelezo? Ni kiasi gani cha kielelezo walikuwa nacho? Anasemaje kuhusu kielelezo chao kinachorejewa? Sheria. Vema, sawa kabisa. Hasemi hilo moja kwa moja, lakini anasema kwamba kielelezo kilionyeshwa kwao mlimani wakati sheria ilipotolewa kutoka Sinai. Inahusishwa, lakini kabla ya hapo ninadhani inatoa wazo, au sivyo? Wakati Bwana alipopita mbele ya Musa na kueleza juu ya tabia yake, ndiyo iko katika sentensi, anasema kwa hiyo kwa Israeli ambaye alitamani kufanya maskani yake, alikuwa amefunua nini? Ukamilifu wake mtukufu wa tabia. Walikuwa nayo, lakini hawakuifahamu. Ni wapi waliteleza na kupoteza muonekano wa Mungu kwa kiasi kikubwa? Wakati walipokwenda utumwani Misri. Kwa hiyo wakati Mungu alipowatoa, hii ilikuwa moja ya vitu alivyohitaji kazi fulani ili kuwashughulikia. Ndiyo maana akawatoa baada ya yale mapigo 10 na mbwembwe nyingi, halafu anawaleta kwenye bahari ya Shamu. Anataka waanze kufanya nini? Kutembea kwa imani. Aliwaleta katika mazingira magumu na yasiyowezekana, na kisha kuwadhamini kutoka wakiwa na wazo la kutamani kujenga imani yao kwake na kumjua tena. Hizi sifa zake walihitaji kuzijua tena. Wakati huo huo walikuwa wamefanya nini? Vema, walikuwa wamechagua njia zao wenyewe, walikuwa hawajajenga kulingana na kielelezo. Yaani Kristo, hekalu la kweli kwa maskani ya Mungu. Yaani hawakujenga kulingana na alivyotaka. Hata zile kafara za kondoo Lengo ni kuwafundisha kuchukia dhambi, kwamba ukitenda dhambi moja ya uzinzi unatoa kondoo, kesho ukipigana na mtu kondoo. Kwa hiyo kama ilikuwa ni dini yako ya kutenda dhambi kila siku mpaka zizi lote lingeisha. Nini alichotaka kuwafundisha? Wachukie dhambi, lakini hawakubali kufuata njia hiyo. Sasa kariri kauli hiyo, ni nani hekalu la kweli kwa ajili ya maskani ya Mungu? Ni nini Yesu alisema wakati alipokuwa hapa? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Maanake Kristo ndiyo ilikuwa hekalu la nani? La Mungu. Yaani alikaa ndani yake. Anapokaa ndani yake husikia hata siku moja akisema Yesu ametenda dhambi. Sema Filipo akasema, Bwana, vema tumekuona wewe, ila utuonyeshe Baba. Yesu asingekaa kimya bila kulifahamu. Hamjui kuwa Baba yangu na mimi tunafanana? Kuwa ninamfunua Baba, na kama mmeniona mimi, mmemwona Baba. Walikuwa hawajaelewa hilo. Je, unapata wazo hapa na popote kwamba kwa kiasi fulani Mungu Baba huchagua kujifunua kupitia katika kitu chenye uhai kingine? Unaona hilo? Hakuna aliyemwona Baba wakati wowote. Hakuna mtu hata mmoja. Na Yesu anasema kuwa hakuna hata mmoja aliyemwona Baba ila Mwana tu. Na hili hekalu ambalo kupitia hilo Mungu alijidhihirisha lilikuwa Mwana Kristo. Yaani Kristo ndiyo ilikuwa hekalu ambapo alichagua kujidhihirisha. Ni hekalu namna gani? Alikuwa hatendi dhambi. Sasa hii hutumika tu kwa wakati mpaka hapa au daima imekuwa hivyo? Vema, nafikiria katika njia maalum mpaka wakati huu, kwa sababu lilikuwa ni ombi maalum kwamba mwanadamu afahamu, lakini yote kupitia katika kumbukumbu ya Biblia ambayo Kristo alikuwa anamfunua Mungu kwao, na hata kabla ya hapo Kristo alimfunua Mungu kwa malaika. Yaani Mungu ni moto ulao. Dhalizo unaposikia kwamba go between begotten, yaani Kristo alishaanza kubadilika na kufanana na malaika Mikaeli, kiasi kwamba walipoumbwa walikuta wanafanana na nani? Na Kristo. Ndiyo maana Lusifa akaona kwamba anamzidi Kristo. Sasa akasema kama anamzidi hata kwa fahari, kwa mwonekano, kwa nini yeye aingie kwenye baraza la amani, Council of Peace, mimi nisiingie? Akaanza wivu. Je, unadhani Lusifa alikuwa amewahi kumwona Baba? Asema alisimama mbele ya Mungu. Ninadhani ina manufaa. Ni nini Biblia husema juu ya Mungu? Tabia zake ni zipi? Asiyeonekana. Sasa je, hiyo ina maana tu asiyeonekana kwa mwanadamu au hiyo ina maana asiyeonekana kwa mtu yeyote? Je, haisemi lolote juu ya malaika wao wanaotazama uso wa Baba yangu au ninaota? Hatimaye tena hiyo ina maana gani? Unaona, inabidi uwe makini unaposhughulikia baadhi ya mambo haya. Je, unakumbuka ni nini Yesu alisema kwa watu wakati alipokuwa kwenye mlima wa Baraka? Alisema, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Na tunapata picha kwamba hawa ni watu wenye fursa na hakika wanakwenda kumwona Baba uso kwa uso. Na nimepata kuongea na baadhi ya watu walio na wazo hilo. Sasa kuna kauli nyingine. Yesu alisema kuwa kama mmeniona mimi, mmemwona Mungu. Hiyo ni sahihi na hicho ndicho Biblia husema. Lakini kuna kauli nyingine, na kamwe usivitweze vitabu hivi kama baadhi ya watu wanavyofanya siku hizi, yani vitabu vya roho ya nabii usivitweze, ndio vinaweza kufungulia haya mambo vizuri. Usifanye hilo, usikatae kusoma vitabu vya roho ya nabii, kwa sababu hii ni nuru ndogo inayoongoza kwenye nuru kubwa. Kama huwezi kufasiri vizuri kile ambacho nuru kubwa inasema, nenda katika hivi na inadhani utakipata. Kutokana kwamba anasema kuhusiana na maoni juu Ya heri hizo kwenye mlima wa baraka, watamwona Mungu kama Adamu alivyomwona bustanini. Sasa Biblia husema kipekee kwamba hakuna mtu aliyepata kumwona Mungu wakati wowote. Je, Adamu alimwona Mungu? Hasha, alimwona Yesu. Kumbuka Mungu ni moto ulao. Alipotenda dhambi angeshuka Mungu mwenyewe, tayari angemteketeza Adamu na Eva. Lakini alikuwa amezaliwa kwanza, yani begotten, yani alikuwa ameshapunguza ile nuru kali ili aweze kuashiriana na malaika baadaye na wanadamu. Kwa hiyo Adamu na Eva, go between, mpatanishi alikuwa ni Yesu, ndiye walipitia, ndiye alikuja kuonana nao. Anasema kwamba Mungu aliyemwona Adamu alikuwa Kristo. Sasa nilifikiri kwa muda kabla sijapitia kauli zote juu yake, kwa sababu nilikuwa naangalia kila mwanya ili nisije nikawa naleta kauli zenye makosa. Huenda aliona wote wawili, Kristo na Baba, kwa sababu anazungumza juu ya hilo kwamba alikuwa ni Kristo aliyetembea pamoja na Adamu bustanini. Katika kauli nyingine, na nilijua juu ya hiyo moja, na nilifikiria vema kama alitembea na Kristo, yawezekana kuwa Mungu alikuwepo pale na alimuona Mungu pia, lakini sijawahi kupata chochote kinachoonyesha kuwa aliona wote wawili kama nafsi mbili tofauti. Je, unafahamu kile ninachokisema? Kwa hiyo kauli ile ambapo anasema kuwa watamuona kama Adamu alivyomuona katika bustani, hiyo haiwezi kumaanisha chochote kile isipokuwa Kristo, kwa sababu ndiyo go between, ndiye mpatanishi. Hapa ni pale unapochukua kila kilichosemwa na Biblia. Wakati inaposema hakuna aliyemwona na anasema kama mmeniona mimi, mmemwona Baba, basi alimwona Baba katika nafsi ya Kristo, maana Kristo ni second self ya Mungu Baba. Na ukitaka kuelewa haya mambo, chukulia wewe na mke wako kwamba wewe ni nafsi ya kwanza, ndio first self, mke wako ni second self, ya nafsi ya pili. Unavyojijali wewe ndivyo unavyomjali na mke wako. Ukiona mtu hamjali mke wake, basi ameshapoteza picha ya Mungu. Sasa siwezi kupinga kurudia kile ambacho nimekisema kabla. Ninadhani mambo haya ni ya muhimu sana kiasi kwamba tunahitaji kuyapata, na nikiwa nimefundisha kwa miaka mingi sana, nilijifunza kitu kimoja kwamba kama unataka watu wakumbuke kitu fulani, unatakiwa kuendelea kukileta tena na tena. Sababu ya kurudia haya masomo kutoka katika engo mbalimbali, kona mbalimbali, ni ili usiponipata hapa unipate pale. Na ni nini unadhani nakwenda kusema juu ya hili hekalu la kweli la Mungu ambalo ni Kristo? Unadhani nakwenda kusema nini? Angalia kama mtu yeyote kati yenu atakumbuka. Nitakuweka kwenye hii sehemu. Roho wa Kristo hukaa ndani yetu pia. Kristo ni kichwa na sisi ni mwili. Yaani Kristo ni kichwa, anafuata 1, 2 mpaka 144 wanakamilika. Ni namna gani juu ya hii moja? Ni sura ya pili ya Waefeso mstari wa 18, ambapo Paulo anatuambia hivi: kwa maana kwa yeye, kupitia nani? Inaongea juu ya Kristo, sisi sote tumepata njia. Kupitia nani? Kristo. Sisi sote tumepata njia. Hiyo ina maana tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Hiyo inasema nini? Je, tuna fursa ya kumfikia Baba hata kama haonekani? Ndiyo, kupitia Roho wa Kristo. Na hapo husema kwa roho mmoja. Ninakwenda kufafanua zaidi juu ya hilo. Kuna maeneo kadhaa katika Biblia na roho ya unabii ambapo Roho amefungwa ndani pamoja na Kristo na hali kadhalika Mungu, na hutakiwi kusahau hilo.
Kwanza twende mstari wa 19, anasema basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Na turejee nyuma mstari wa 16 ambapo anazungumza kuwa aliwapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja. Sehemu nyingine anaiweka wazi zaidi kwamba mwili wa Kristo ni kanisa lake. Unaona? Na hiyo kwa kweli inaweza kumaanisha mwili kama kundi la watu wanaonena juu ya mwili, sio sisi. Lakini Biblia ni ya pekee kwa sababu katika sehemu nyingi ina maana za kina sana. Matumizi tofauti ya kifungu kile kile kwa mazingira mengine, mahali ambapo ina maana nyingine. Na neno hili mwili lina maana mbili. Sidhani kuwa ni ajali. Na tunatakiwa kuzingatia hilo katika fikra, kwa sababu kama mnavyokumbuka, Kristo wakati alipotoa ubinadamu alilazimika kuachilia huo mwili wa utukufu aliokaa ndani yake wakati Musa alipomuona. Nasikia huko jamani? Hakuwa na huo tena alipokuwa kwenye kile kitanda kidogo pale Bethlehem. Na kama utashangaa kile kilichotokea kwa huu mwili mkuu uliokuwa mwili wa milele, Yesu hakutuacha masikini wa habari. Kusema kweli, kielelezo cha mwisho alichokiumba kilikuwa ni kwa ajili ya kutufundisha kabla hajakabiliana na mauti yake ya pili msalabani. Usiku hasa wa mwisho pamoja na mitume wake alikieleza. Alivunja mkate na kusema, huu ni mwili wangu unaovunjwa kwa ajili yenu. Na nini kilichotokea kwa huo? Mnatakiwa kuula. Na ni nini juu ya mvinyo, damu yake, na utatakiwa kufanya nini na hiyo? Kuinywa. Kwa hiyo katika ile meza ya Bwana anatupeleka kwenye mwili wake kabla hajaja hapa duniani, yani mwili wa milele, mwili wa Mungu ambao ulikuwa ni kao la Mungu. Sasa unajua katika Agano Jipya husema kwa nyakati kadhaa kuwa huwezi kunywa damu. Je, unaweza kuona sababu ni kwa nini Mungu aliwakataza kunywa damu ya wanyama hao? Ungedhani kuwa hilo lingekuwa fundisho la kuunda, lakini damu ya Kristo ni kitu kitakatifu sana, ni ishara ya uzima. Hiyo inafundishwa katika Agano la Kale. Na ni aina gani ya uzima aliyokuwa nao Kristo uliokuwa tofauti kutoka kwa mwingine yeyote? Uzima wa milele ndani yake. Aliupata wapi? Kutoka kwa Baba yake. Kama Baba alivyo na uzima ndani yake. Ni nini ambacho roho ya unabii husema kinakwenda kutokea kwa uzima huo? Sasa inabidi nirejee kabisa. Ni nini hutokea kwa roho wa uzima pindi mtu akifa? Hurejea kwa Baba aliyeitoa. Yaani huu uzima tulio nao, tunaopumua, unatufanya tunatembea. Those are just streamlets, ni vichembe-chembe vidogo vinavyotuwezesha kutembea na kufanya kazi zetu. Lakini ndani ya Kristo kuna uzima tele. Huo ni uzima tulio nao ambao sio uzima ndani yetu. Hivi streamlets, vichembechembe, sio uzima ndani yetu, ni vya kutuwezesha kutembea, na unapokufa Mungu vinarudi kwa Baba, lakini sio uzima wa milele huo. Kisha upata wewe, ujapokuwa umekufa, tunasema amelala. Atakapokuja utafufuliwa. Kusema kweli ni zawadi na sitaeleza kwa kina, lakini uzima wetu ni wa masharti. Ni aina gani ya uzima aliyokuwa nao Kristo? Uzima wa milele, Roho wake Mtakatifu. Alikuwa na uzima usio na masharti, ulikuwa wake, hakuna ambaye angeuchukua kutoka kwake. Alisema hilo, nauweka chini na naweza kuutwaa tena, ni wangu, hautwai kumiliki, bali autwaa ili kutugawia.
Wakati Adamu alipokufa, pumzi ya uhai ambayo Mungu alimpulizia katika pua zake, ambayo tena ni ishara, ilimfanya kuwa nafsi hai, au sio? Wakati Adamu alipokufa, pumzi ya uhai ambayo Mungu alimpulizia kwenye pua zake, ambayo pia ni ishara, ilimfanya kuwa nafsi hai. Sawa jamani? Akawa nafsi hai. Sasa wakati alipokufa, ni msamiati gani Biblia hutumia pindi mtu alipokufa katika siku hizo za nyuma? Alikata roho, yaani Roho Mtakatifu, roho ya uzima. Wengine wanasema alikata switch. Kisha kata switch, baadaye umeme ukija unaunganisha. Husema juu ya Yakobo, nadhani hasa wakati alipotoa mibaraka kwa wanawe. Basi wakati alipokuwa tayari kufa, husema alikusanya miguu yake kitandani na kukata roho. Na ni nini Biblia husema kinatokea kwa huyo roho? Husema kwa wazi, na ni nini hutokea kwa roho? Humrudia Mungu aliyeitoa. Ni wapi Kristo anapata uzima wake wa milele ndani yake? Kulingana na ushuhuda wake mwenyewe kutoka kwa Baba yake. Sasa alikuwa anakwenda kuachilia. Baba asingeuchukua kutoka kwake. Hakuna yeyote angeweza kuchukua kutoka kwake. Yaani ule ni uzima wa kwake. Ni tofauti na hii sisi hivi vichembechembe tulivyo navyo. Huu ni uzima wa milele. Anapouachilia hawezi kumrudia Baba, unabaki pale. Anasema hata kwenye kaburi baada ya kufa ulibaki unazunguka pale pale tu unasubiri masaa yale 72 yaishe. Asema hicho ndicho alichosema. Alisema naweka chini mwenyewe. Ni nini kilichotokea kwa uzima uliokuwa ndani yake ambao Kristo aliweka chini? Vema, kusema hapa kuwa alitwaa mauti iliyokuwa yetu ili tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Hapa ndio tunaita divine exchange. Anatupa uzima wake wa milele na sisi tunampa mauti yetu. Yaani yeye anakufa milele daima, atakuwa na alama za misumari. Asiye na alama za misumari yuko wapi? Amekufa milele. Mungu hafi, yuko ndani yetu, yuko ndani yetu ili aweze kutuumba tuwe hekalu lake. Sasa huu ulikuwa uzima gani uliokuwa wake? Uzima wake wa kibinadamu, uzima wake wa milele. Uzima wa kibinadamu unaona haukuwa ule wa vielelezo vile tena. Unajua vielelezo vile vya meza ya Bwana, sio wasema ule uzima wa milele sio ule kwenye mkate pamoja na divai, anarejelea uzima wa milele, lakini wa pale msalabani ule si haukuwa wa milele. Hakika aliweka chini uzima wake wa kibinadamu na roho ilimrudia Mungu aliyeitoa. Lakini yule Roho Mtakatifu alipoondoka, aliposema naiweka, maana yake alijidisconnect, ndio akafa. Na alipokufa alibaki anasubiri kwenye kaburi lake masaa yote hayo akiwa kwenye kifungo. Na siku alipofufuka, roho uzima wake ulikuwa uko pale. Kwa hiyo aliamka, alipo malaika alipokuja akasema, Yesu, Yesu, baba yako anakuita. Aliamka akakunja kunja sanda na kuondoka. Sema lakini asingeweza kuweka chini uzima wake wa kibinadamu. Ina maana asingeweza kufa katika ubinadamu wake kama angekuwa amebaki bila kufikwa na mauti, au sio? Alilazimika kujitenga kutoka katika uzima wake wa milele ndani yake. Yaani alijitenga kutoka katika uzima wake na akakabidhi roho yake ya kibinadamu, kisha akafa. Kwa hiyo ule uzima ulibaki unamsubiri tu pale yale masaa, sio kwamba ulienda mbinguni. Na ndiyo maana katika Getsemani na msalabani anasema juu ya namna alivyohisi umoja wake na Baba ukivunjika. Hii iko katika The Desire of Ages, mwishoni kabisa katika ukurasa wa 687. Alipitia mauti ya milele ya mdhambi, yani pale alipokuwa msalabani, ile ilikuwa ni kama jehanamu yake mpaka alipokabidhi nini roho wake wa kibinadamu, ila uzima wake wa milele Roho Mtakatifu alibaki yuko pale anasubiri. Anasema kama mbadala na mdhamini kwa ajili ya mwanadamu mdhambi.
Kristo alikuwa anateseka chini ya haki ya Mungu. Nasikia hata ukaa gerezani kwamba yuko kifungoni ili atekeleze nini? Haki ya Mungu. Asema aliona kile ambacho kilimaanishwa na haki. Kabla ya hapo alikuwa amekuwa mwombezi, na sasa alitamani kuwa na mwombezi kwa ajili yake. Je, hicho si kitu cha maana? Mbwa Mungu anaendelea kusema hivi. Kadri ambavyo Kristo alihisi umoja wake na Baba kuvunjika, si ndio? Kwamba sasa anakuja kukabiliana hali kama umoja ule umevunjika, atawezaje kumshinda shetani? Ni nini kilitokea kwa umoja wake na Baba? Umoja wake pamoja na Baba, Baba akiishi ndani yake. Kwa kusema hivyo, walitengana. Kwa nini? Kusudi aweze kufa katika ubinadamu wake. Yani anaposema mikononi mwako naiweka roho yako, yaani ule uzima ulikwenda, yule Roho Mtakatifu kabidi kuachilia, na alipoachilia ndiyo akafa. Asingemwachilia asingekufa. Anasema mjumbe wa Mungu hivi, kadiri ambavyo Kristo alihisi umoja wake na Baba kuvunjika, alihofia kuwa katika asili yake ya ubinadamu asingeweza kustahimili pambano lilokuwa linakuja na mamlaka za giza. Sasa unapata manufaa ya hili. Ni namna gani alilazimika kukabiliana na mamlaka ya giza peke yake katika ubinadamu? Vema, wakati tukiwa katika hilo, nadhani ingekuwa tu vizuri zaidi kumaliza aya hii. Asingeweza kustahimili pambano linalokuja na mamlaka za giza. Katika jangwa la majaribu, hatima ya jamii ya mwanadamu ilikuwa hatarini. Kristo hatimaye alikuwa mshindi. Sasa mshawishi alikuwa amekuja kwa ajili ya pambano la kuogofya la mwisho. Kwa ajili ya hili alikuwa anajiandaa wakati wa miaka 3 ya huduma ya Kristo. Nani alikuwa anajiandaa? Shetani. Kila kitu kilikuwa hatarini kwa upande wake. Kwa upande upi? Wa shetani, kwamba nikipoteza hili pambano nimepoteza milele. Kwa hiyo yani hata wale waliokuwa pale kwenye ile nani, kwenye ule ukumbi wa mashtaka, mashetani alikuwa pale akisema msulubishe ili asishindwe. Kama angeshindwa hapa, tumaini lake la ukubwa lingepotea. Falme za ulimwengu mwishoni zingekuwa za Kristo. Nasikia? Kama shetani angeshindwa, si mjumbe wa Mungu alisema kama angeshindwa hapa, tumaini lake la ukubwa lingepotea, majisifu yake yote kwisha. Falme za ulimwengu mwishoni zingekuwa za Kristo. Yeye mwenyewe angeshindwa na kutupwa. Kwa hiyo hii ilimaanisha kila kitu kwa shetani. Na mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, lakini kama Kristo angeshindwa, dunia ingekuwa ufalme wa shetani na jamii ya wanadamu ingekuwa milele katika mamlaka yake. Henoki na Musa pamoja na nani? Na Eliya wangeshushwa kutoka mbinguni na kasari haka kangechomwa moto. Manake mpango wa ukombozi umeshindwa, lakini haikuwa hivyo. Na hiyo ni nyingine tena kubwa. Je, Mungu angemwacha makusudi shetani kuishi milele akitawala dunia hii iliyoanguka? Hasha. Vema, kama Kristo angekuwa ameshindwa, kwani alikuja kwa hatari ya kushindwa, na nini zaidi? Hasara ya milele. Vema, haionyeshi wazi kuhusiana nini iliyo hasara ya milele, lakini hii inatoa nuru kidogo angalau. Kuna sehemu nyingine husema kuwa kama angekuwa ameshindwa, uasi ungekuwa umetapakaa kote ulimwenguni. Sawa, sasa hebu niwaulize swali linalolenga kabisa. Je, unadhani kuwa Mungu asingekuwa na uwezo wa kutosha kumuondolea mbali Ibilisi? Kisha ni namna gani Ibilisi angekuwa mtawala wa milele wa dunia hii?
Huwa hatumii nguvu kutawala watu. Yaani siri ya Mungu ni mtawala wa amani. Ndiyo, kama Mungu angekuwa amewaangamiza wa dhambi, hata hivyo ni namna gani viumbe wote wengine aliokuwa amewaumba kwanza, waliokuwa bado hawajapata picha kamili na waliokuwa bado wanakumbuka vitu alivyosema Shetani, yaani viumbe aliyowaumba, viumbe wa sayari zingine wangemuonaje? Kwa hiyo aliingia kwenye kitu tunaita investigative judgment, hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo maana yake hapo ni kwamba haya, si umesema kwamba serikali bila sheria, tuone sayari hii ambayo ni ya kipekee ikaumbwa, shetani anaifanyia majaribio, wote wanaangalia. Na kweli ukiangalia matendo ya shetani kupitia kwa wakala anao wadanganya ni uuaji, uangamizaji. Kwa hiyo hapa kuna mwafaka, ni ama kumwacha shetani aendelee na kukamilisha au kumwangamiza na hatimaye kutupilia mbali viumbe wenye utashi. Yaani uhuru ambao Mungu ameuchagua ni kutokuumba wewe kama nini, kama saa robot. Anataka uamue, uchague. Yaani uchaguzi wako ni kitu ambacho Mungu katika hekima yake ya juu hatatoka akiingilie. Kwa hiyo kwa dhahiri wana picha ya wazi zaidi, kwa sababu wanajua kila kitu tangu mwanzo kabisa. Hakuna atakayekuwa na uzoefu wa dhambi ila watu katika ulimwengu huu na malaika watakapokuwa na ufahamu finyu kwa kile ambacho wale wanaopitia pambano la mwisho wakifahamu. Yaani maisha ya dunia hii pambano tunalolipitia sisi ni object lesson, ni mfano wa kufundisha hata viumbe wenye utashi katika sayari zingine ambazo hazijaasi pamoja na malaika. Na pale msalabani ndio wote walikata shauri kwamba kumbe shetani ni muuaji. Njia ya dhambi huwa haisaidii. Dhambi yoyote, dhambi ikiwepo itubie, ndio usalama wako, kwa sababu Mungu ni moto ulao. Hata wadhambi wakapewa haya nchi yenu hiyo, watachinjana tu, maana fahamu hazipo. Isipokuwa tu hivyo, hatuna fikra walizo nazo na hatuwezi kushika mambo yote katika fikra zetu kwa wakati mmoja. Ninaongea tu peke yangu, tunadurufu tu kilicho cha haraka. Hiyo ni kweli. Hakuna njia yoyote ambayo wangefumba macho hata mara moja kwa mvuto wa dhambi, kwa sababu kwao ingekuwa ya kinyaa, bali kwetu sisi inavutia. Sisi kwetu dhambi inafanya nini? Inavutia. Kuangalia mwanamke akiwa uchi, kuangalia mapicha picha kwenye mitandao vinavutia, kwa malaika vina kinyaa. Lakini tumekombolewa, hatuna tu uzoefu, Hatuna tu uzoefu, lakini pia kitendea kazi cha Roho Mtakatifu akifanya kazi sasa na baadaye anayeweza kutufanya tufahamu mahali ambapo hauwezi kufahamu kama ninavyoona. Ndiyo, tunatakiwa kuweka akilini ukweli kwamba Mungu amekubaliana na mwanawe katika agano la milele kuwa kama akija hapa na kufanikiwa kudhihirisha kuwa muungano wa uungu na ubinadamu unaweza kuishi sheria ya Mungu na unaweza kurejesha asili safi na takatifu ya Adamu kabla ya kuanguka, basi Mungu angetoa Roho wa Kristo. Yaani kama kweli huyu Kristo anakuja na anaishi maisha ya ushindi wa dhambi, basi kama Kristo alivyoshinda, Roho Mtakatifu yuko pale, kila mwanadamu apatiwe, ili liwe hekalu jipya, hekalu la agano la milele, hekalu la agano jipya. Angefanya apatikane kwa mtu yeyote ambaye Kristo angemwombea kwa niaba yake. Hivyo ndivyo inavyosema. Baba ameweka hukumu yote mikononi mwa Mwana. Mwana ndiye anaamua ni nani atapokea Roho wake. Baba atashirikiana naye na kumtuma, kwa sababu ile ilikuwa ni mirathi. Baba ndiye amekabidhiwa. Baba anasema Yohana yule pale pamoja na uzinzi wake mpatie, mimi nitaendelea kuangalia na kumlea taratibu, nitaendelea kumuombea. Unapata picha?
Ninayokwenda kukusomea kutoka katika Waefeso. Nasema huo mwili wa zamani na damu ya uzima ya Kristo wa milele aliyoiachilia wakati alipokuwa mwanadamu na alipoishiriki pale alipoishi maisha yake ya ubinadamu katika njia ile ile atakayofanya ipatikane kwako na mimi kushiriki, itakuwa mali yetu ya kudumu. Tunakuwa hekalu jipya la Mungu. Kristo ni hekalu la kweli la Mungu, lakini Kristo ambaye ni hekalu la kweli aliweka chini mwili wake wa milele na damu ili vigawiwe kwa watakatifu wake. Ndiyo maana ya hii meza ya Bwana ni kielelezo, ni mfano, kielelezo cha kwenye mchanga kutufundisha sisi kwamba alikuwa na mwili mkubwa, lakini mwili ule alivunja vunja. Ndiye anasema livunjeni hekalu hili na mimi kwa siku tatu nitafanya nini? Nitalisimamisha. Na hizi siku tatu maana yake ni miaka 3000. Miaka 2000 ni hapa duniani, mwaka wa 7000 ni huko mbinguni. Mnanisikia hapo jamani? Tunashughulikia agano la milele na ninaenda polepole. Wale wanaosema nafsi, kuna nafsi mbili, sijui kuna Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wajichukie kwamba hawajui, wanapoteza nguvu nyingi za kupata nguvu ya Mungu ya kushinda dhambi. Anasema kwamba wanakuwa viungo katika mwili mpya wa Kristo, yaani yeye ni kichwa, sisi tunakuwa viungo katika mwili wa Kristo. Paulo anazungumza juu ya hili. Viungo sasa vya mwili wa Kristo ni namna gani anaweza kuwa wazi zaidi? Na Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa wazaliwa wa kwanza wa mwili mpya. Kichwa na sisi tu viungo. Ye ni kichwa na sisi tu viungo. Ye ni mzaliwa wa kwanza kwa sababu ndiye alianza akaishi haya maisha kwa miaka 33 akashinda dhambi. Sasa wengine wafuate. Na Roho wa Kristo, mwili na damu ya huo mwili wa zamani aliyoishi ndani yake, uliokuwa hekalu la Mungu, mahali pa kukaa Mungu, unagawiwa kati ya watu hawa. Ndiyo maana ya maneno wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Ni mwili unatakiwa kuolewa kwa kichwa, yani mwili, yani mimi na wewe tunakuwa nini? Mwili. Alafu anasema nafsi ya tatu haina mwili. Ni shetani amewadanganya. Unaona, mume ndiye kichwa cha mwili, Paulo anasema. Na anasema kwa hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo sisi tunakuwa roho moja na Kristo. Kama wewe unaweza ukamwacha baba yako na mama yako kaunganika na mke wako, na sio wawili tena, mnakuwa mwili mmoja. Sisi katika hii hapa ya mwisho lazima tuwe mwili, tuwe roho moja na Kristo. Paulo husema hii ni siri kuu, lakini ninasema kuhusu Kristo na kanisa lake. Na dada White anathibitisha kuwa harusi ya mwana kondoo itatakiwa kwanza kabla ya kufungwa kwa rehema, ambayo ni sasa. Wale wanaoalikwa kwenye hii karamu tayari wanaserebuka, wanashereheka, wanajifunza maneno yake na kuacha dhambi. Wakishaacha dhambi tayari wanakuwa roho moja na Kristo, na hili ndio hekalu jipya. Sasa lini jumuisho la watakatifu linakuwa sehemu ya mwili wa Kristo katika mwisho wake? Ninaweza kujibu iko katika The Desire of Ages, na tunakuja hapo karibuni au baadaye. Iko katika ukurasa wa 386. Hapa anazungumza juu ya mafarakano katika Galilaya yaliyorekodiwa katika Yohana sura ya 6 katika Biblia. Si mnakumbuka walikula jana yake mikate, kesho yake wakaja wanadhani kwamba atakuwa anawapa mikate, na sasa walipofika hapa anasema msipoula mwili wangu, wakachanganyikiwa, sisi tunakula watu. Asema na usema pale ni vema kusoma hata kama itanichukua muda, si ndio jamani? Mrefu kupitia hili, ninadhani nitapitia. Alikuwa tu amewalisha watu 5,000 kwa mikate mitano ya shairi na samaki wadogo wawili.
Nasikia? Ndio maana hata meza ya Bwana tunatakiwa tutumie nini? Shairi. Kwa nini? Kwa sababu shairi ndio zao la kwanza kupevuka katika Mashariki ya Kati, yaani malimbuko ya kwanza. Maana shairi inawakilisha watakatifu 144,000. Maana yake ndiyo kitu alichokitoa. Hasema walikusanya masazo na wakapata makapu 12 yaliyojaa, makapu 12. Hey, ingekuwa sasa hivi ndio wangepata makapu 144,000 yaliyokuwa zaidi ya kile kiasi walichokuwa nacho awali. Na kisha anapowaambia mitume wake pale juu ya hili baadaye, mstari wa 32, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni. Ni vema nikarudi nyuma kidogo. Hii ni mstari wa 22. Siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Mstari wa 24. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Mstari wa 25. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Mstari wa 26. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Wanadhani kwamba atakuja kuwa analala usingizi tu, yeye anatengeneza mikate. Mstari wa 27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Mstari wa 28, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Unaona, walitaka kutenda hii miujiza kama tu alivyotamka na kila kitu kikawa. Mstari wa 29, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Mstari wa 30, wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuone tukakuamini? Unatenda kazi gani? Je, hiyo si dhihaka? Walikuwa wameona nini? Si walikuwa wameona ishara? Sasa wanaulizaje swali kama hili? Twende mstari wa 31. Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Je, hutatupatia mkate sasa ili tujue kuwa wewe ni yule yule? Sasa angalia alichokisema mstari wa 32. Yesu akawaambia, amini amini. Wakati anaposema amini amini, unaweza kuwa na hakika ni kitu fulani cha muhimu, anaweka msisitizo. Na waambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Mstari wa 33, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Sasa ni sehemu gani ya Kristo ambayo inashuka chini kutoka mbinguni na kutoa uzima kwa ulimwengu? Ni Roho. Ndio maana anasema pokea Roho. Mpokee Yesu ni kupokea Roho. Mstari wa 34, basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yaani hao watu walikuwa wamesha kuwa la roho hii, wanataka wabaki wanakula tu, wanaserebuka na kushangilia. Mstari wa 35 sasa, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Hey, wakakwazika, kwani sisi tunakula watu? Kwa hiyo hapa alikuwa Yesu akisema kuwa alikuwa ni mkate wa uzima. Sasa ni namna gani angesema hivyo? Yeye katika ubinadamu wake alikuwa ni malimbuko ya huyo Roho. Yaani yeye alizaliwa mara ya pili, mwili na nini na roho, naye aliwataka nao wazaliwe na roho ili waweze kula chakula hicho. Ni nini kilichoanzisha kuzaliwa kwake? Roho Mtakatifu, Holy Ghost, Survival of Christ.
Oh, ni nani Roho Mtakatifu au Holy Ghost? Huenda ni vema tu nikueleze kuwa Roho Mtakatifu au Holy Ghost kwa uhusiano ameunganishwa na Kristo. Katika Yohana sura ya 14 anajitambulisha mwenyewe na Roho Mtakatifu. Isome kwa makini na utamwona. Nimeshaleta hili somo mara nyingi. Ninakwenda kukusomea baadhi ya kauli zitakazosema ni hivyo katika maneno mengi kwamba anajitambulisha na Roho Mtakatifu. Roho wa Kristo. Basi tunakwenda kuwa tunasoma hapa muda mfupi tena. Roho wa Kristo kati ya vitu vingine ni kanuni ile ya uzima wa milele aliyokuwa nayo ndani yake, aliyoiachilia na iliyorejea kwa Baba, kanuni ya uzima wa milele. Na hiyo ndio akishaitupa hatutakufa tena. Hata tukifa anasema tumelala usingizi. Ni uzima wa milele, ni divine exchange. Anatupatia uzima wake na sisi tunampatia mauti yake. Kulifanya liwe rahisi zaidi kufahamu, nitakupatia picha kidogo zaidi itakayohitaji uthibitisho katika wakati mwafaka, lakini iweke tu katika rafu ya kabati ya kuhifadhia vitabu ikiwa utahisi inazidi uwezo wa kuipokea, ingawa ninajua ni sahihi, kwa sababu kuna patakatifu pa mbinguni na hapa kuwekwa hapo bure. Patakatifu pa mbinguni, usije ukasema kwamba pamewekwa hapo bure, pana maana. Nimeshafundisha somo la patakatifu kwamba hata ubongo wako na sehemu mbili, hata viungo vyako vidole kadogo kadogo viko viwili baada ya kimoja. Na ni wapi Kristo alikuwa wakati alipoachilia mwili huo na hiyo damu? Nasema combined with humanity, alipotenganisha alikuwa wapi? Nasema wakati alipomwaga hiyo damu ya uzima wa milele na kuachilia huo mwili wake na kisha kuonekana katika mbegu ndogo sana katika tumbo la Maria, ndipo alipoachilia. Ni wapi Kristo alipokuwa? Mbinguni. Na ni mahali gani pake pa kuishi? Anaishi wapi? Ni nini Kristo alimuonesha Musa pale mlimani patakatifu? Alisema palikuwa kwa ajili ya nini? Mahali pa kuishi. Kwa hiyo ni wapi alikuwa? Katika patakatifu. Sasa wakati alipokata roho au ghost, si ndio? Alipokata roho wake na kumwaga damu yake, ni nini waasisi wetu walihitimisha? Palikuwa ua wa nje, dunia. Yaani pale mbinguni ndio ndani, ua wa nje ni dunia. Ndio waasisi walivyoamini, kwa sababu palikuwa ni hapa ndipo Kristo alipomwaga damu yake ya kibinadamu. Lakini sikiliza sasa, usisahau hili. Huu ni mfano. Ni wapi kilipo kitu halisi? Mbinguni. Je, umepata kujiuliza ni kwa nini, ni kwa ajili gani hilo jengo hapo lipo? Vema, ni mfano wa mbinguni alipokuwa Kristo wakati alipomwaga damu yake ya uzima wa milele na akatoa mwili wake wa milele na kwenda kulala. Alikuwa wapi? Katika ua wa patakatifu pa mbinguni, kwa sababu ni katika ua ambapo mnyama huchinjwa na kumwaga damu yake. Umepata hiyo? Jamani, tunatakiwa kulielewa vizuri somo la patakatifu. Hata pale patakatifu pa duniani penyewe pana, ukipaangalia ni kama alama ya msalaba, kwamba ua wa nje, ua wa ndani ni mbinguni, ua wa nje ni duniani. Na tunakwenda kujua kuwa hili lilitokea kwa dhahiri juu pale, kwa sababu aliwaita mashahidi wawili pale kutoka katika dunia hii kushuhudia. Mnasikia jamani? Tuko kwenye agano la milele. Aliwaita mashahidi, na ndio tukifika mbinguni tutauliza hii kafara ya mbinguni ilifanyikaje? Wataweza kutusimulia na kutuambia. Na anasema kuwa anakwenda kumtuma mmoja wa hao nchini kuzungumza hilo, si ndio jamani? Agano la milele Eliya anakuja kufanya nini? Kulikazia. Lakini litakwenda zaidi ya hapo.
Katika milele yote Mungu anakwenda kuwa na mashahidi watakaothibitisha kile kilichotokea. Sasa ninakwenda kukuonesha baadhi ya kauli ninazotumaini zitakusaidia kufahamu hili. Katika Agano la Milele ambao ulikuwa wosia wa mwisho na Agano la Kristo ambalo kila mmoja aliye na mali daima hufanya kabla ya kufa, au sio? Ukiwa na mali si unaandika wosia, lakini kama wewe hata huna kuku utaandika wosia, eh? Unakufa tu kama nini? Mtu asiye na kitu. Kwa hiyo huna haja ya kuandika wosia. Yesu alikuwa na mali, alikuwa ni mali bilionea, saidi zote ambazo zimeumbwa zilikuwa ni zake. Kwa hiyo aliandika wosia. Na msimamizi wa mirathi nani? Ni Baba. Asema na huelekeza ni nini kinakwenda kutokea kwa utajiri wake na hazina zake na kila kitu anachomiliki. Mtu yeyote tajiri lazima aandike kwamba hizi mali, mtoto wangu wa kwanza nyumba tatu, mke wangu, ya lazima aandike, na ndivyo Kristo alivyofanya. Ngoja nirudie kidogo tu pale ili tupate dhana. Kabla mtu hajafa huwa anatoa wosia wa mwisho na agano linaloelekeza ni nini kitakachofanyika kuhusiana na mali zake. Mmenisikia hapo jamani? Hili somo naenda polepole ili unielewe juu ya kafara hii ya mbinguni. Hawa wanaopinga kafara wanasema kuna utatu mtakatifu, sijui kuna nafsi mbili tu, Roho Mtakatifu. Hao watu ni wakupotea hivyo hivyo bila msaada. Wasipojihami wakatoka huko wamepotea, maana wamekataa ufunguo wa maarifa. Kristo alikuwa karibu kufa na alikuwa na mali nyingi, na moja ya miliki yake kuu kabisa aliyokuwa nayo ni ukweli kuwa alikuwa na huu mwili mkuu ambao usingeweza kufa, na alikuwa na roho wa uzima wa milele ndani yake, alikuwa nao. Na njia tu ambayo Kristo angeweza kwenda kulala ingekuwa kuachilia mbali mali hizo, jumulisha na cheo chake kwa ulimwengu mzima. Aliumba vyote. Alimteua msimamizi wa mali zake kama daima unavyofanya katika mirathi yako. Ni nani msimamizi wa mali za Kristo? Mungu Baba ndio administrator, mtawala, msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo ni wapi mali za Kristo zilikwenda? Katika uangalizi wa nani ziliwekwa wakati alipoachilia uzima wake mbinguni? Mikononi mwa Baba. Husema hivyo, husema alirejesha fimbo ya utawala, si ndio jamani? Mikononi mwa Baba. Vazi la kifalme na fimbo ya utawala alivirejesha kwa Baba. Na inasema kuwa roho wa uzima au pepo wa uzima, Tunasema ghost, hurejea kwa Mungu aliyeitoa, na husema kuwa Mungu alimpatia uzima wake ndani yake. Kwa hiyo wakati alipokufa ulikwenda wapi? Je, unapata picha? Sasa wapi roho wa Kristo anakaa? Ndiyo, ninadhani hatuwezi kwa dhahiri kumweka mahali mahususi, lakini sehemu niliyokuwa naangalia ni katika udhamini wa nani kuna roho wa Kristo, na ni wapi Kristo nafsi alikuwa baada ya hilo kuwa limekamilishwa. Hakuwepo. Ndio nasema amefanya nini? Amekufa. Na bado alikuwepo kwa sababu alikuwa wa milele. Sasa hapa kuna siri unayokwenda kuwa na ugumu mdogo kuifahamu, lakini ninakwenda kujaribu kukupatia kweli na kupendekeza kwako namna ilivyo, na unaweza au usiweze kutaka kukubali, lakini nitakuambia kitu kimoja. Nimefanya mambo mengi ya kutafakari juu ya huyo na kuhakiki kwa miaka mingi, na nimepata kitu fulani kinachojibu maswali isipokuwa hili. Roho wa milele wa uzima wa Kristo alirejea kwa Baba, si ndio msimamizi wa mirathi? Hivi vya kwako streamlets hivi hapa sio uzima wa milele. These are just streamlets to keep you learning. Lakini Kristo alikuwa na uzima wa milele ambao hawezi kufa. Sasa nakwenda kusoma kitu fulani kitakachothibitisha hili kwako.
Hebu kwanza nikuoneshe Yohana sura ya 6 kile kinachosemwa. Tuanze na mstari wa 48. Mimi ndimi chakula cha uzima. Sasa hapa alikuwepo huyu mtu katika ubinadamu wake anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Huyu mtu alikuwa nani? Kristo. Kabla Ibrahimu asija kuwepo, mimi niko. Sasa siwezi kueleza kwani sijui mimi ni nani, hata achilia mbali nani alikuwa. Sijui vile nilivyo, ninajua hilo tu kuwa ni kiumbe na ninajitambua. Mimi ni kiumbe. Naweza kukuona na kuzungumza na wewe na kufikiri, lakini sijui kwa dhahiri mimi ni nani. Je, unajua wewe ni nani? Lakini kama mali za Kristo zilihusisha mwili na damu, na damu ile iliyokuwa ya milele na isingeweza kufa, na ilikuwa na kumbukumbu na fikra zilizo jumla ya mambo yote yaliyowahi kutokea ulimwenguni. Mimi ni kweli, si ndio jamani? Mimi ni kweli. Kweli ni nini? Ni kumbukumbu ya kila kitu kilichowahi kutokea. Sijui kama mnanielewa. Hata yule Pilato anamuuliza Yesu, huijui kweli? Naye anauliza kweli ni nini? Kweli ni nini? Ni kumbukumbu ya kila kitu kilichowahi kutokea. Unaona, kila kitu kinachotokea ni kweli, sawa? Na wapi kulikuwa na kila kitu kilichowahi kutokea kilichorekodiwa? Katika fikra za Kristo. Unajuaje hilo? Alikuwa na enzi zote, mwenye kujua yote, mwenye kuwa kila mahali, kitu chote, na kilikuwa cha milele, yani three omnis. Kujua yote, kuwa na enzi zote, kuwa kila mahali. Kwa hiyo sasa mtu wa namna hiyo anajua yote. Kwa hiyo bado alikuwa anaishi, lakini alikuwa wapi? Katika kifua cha Baba. Nasikia jamani? Na hapa ndio watu wengi wanasema kifua cha baba, wanakaa wana matengenezo kugombana. Na kuletea haya yote, na lengo langu ni kwamba wale wanaotaka kununua tiketi ya kuwa kati ya watakatifu 144,000 waweze kufahamu kweli hizi zote. Sasa usinichukue kuwa halisi hapa, lakini ninalazimika kusema hili. Kristo aliitwa mwana wa Mungu kabla hajawa mwanadamu, na hiyo ina maana nyingine. Na hakika alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa wa milele, na katika uungu wake asingeweza kufa. Alikuwa wapi wakati mbegu hiyo ndogo ikigeuka katika tumbo la Maria? Roho. Je, Roho Mtakatifu ni nafsi au ni kitu? Ni nafsi. Wengine wanasema ni upepo, ni msukumo. Ni nafsi. Biblia hukiita kitu na pia hukiita yeye. Kwa hiyo hubeba sura mbili. Dada White anatuonya kukumbuka kuwa Roho, yaani Roho Mtakatifu, ni nafsi kama alivyo Kristo. Vema, je, isingekuwa kweli kwamba kama huu mwili wa Kristo usingekufa na uzima ulikuwa daima upo, basi hicho ni kitu cha milele, sawa? Sasa kama nafsi iliyohusishwa katika kitu hicho ilikwenda kulala, kama hiyo nafsi ilikuwa na makao katika hicho kitu kidogo kwenye tumbo la Maria na katika huyo mtoto mdogo kwenye hilo holi la ng'ombe, hizo fikra ndogo kweli zingeweza kuhifadhi jumla ya mwili ule wa awali wa wanadamu? Hasha! Yaani Kristo anachukua kaposheni kadogo, wengine wanafuata 2, 3 mpaka 144. Yaani ule mwili wake wa kwanza usingeweza kukalisha haya mambo. Ndiyo maana nakwambia ile siku hakuna anayejua, kwa sababu yeye akiwa Galilaya, yuko Galilaya, alikuwa na limitation, yani zile three omnis zilikuwa zimeondolewa. Lakini ni nini kilichokuwa kinakaa katika huo mwili mdogo wa kibinadamu? Wasifu, personality, vyovyote ulivyo, mfano vinavyofanyiza nafsi hii vilikuwa pale.
Kiini ambacho kingeendea katika huyu mtu ambaye angesema mimi ni mwana wa Mungu aliyeshuka kutoka mbinguni. Je, hicho sio kitu fulani? Lakini ni nini juu ya huyo roho? Huu mwili uliokuwa wa milele na usingetoweka kutoka katika uwepo, ilibidi ubaki katika usimamizi wa Baba. Kile kiposho ni kidogo kwa mwana, anakuwa kichwa. Baadaye hivi viungo vyake vyote lazima vizaliwe mara ya pili, yaani wawe roho moja pamoja na Kristo. Sasa nakwenda tu kurukia hitimisho hapa ili kuokoa wakati kidogo, na tunaweza tukatafakari zaidi siku nyingine tutakapofika pale juu, tutathibitisha kama ni kweli au la. Yaani haya nayokuambia, ukikaza ukaenda mbinguni, kama unategemea kumwona Kristo asiye na alama za misumari, umepotea, hujui wokovu. Na ndio maana hawa nakazani eti Roho Mtakatifu ni roho wa Baba na roho wa Mwana. They are just confusing us. Hawajui kafara. Na usidhani kwamba Musa na Elia wameenda pale kushangilia na kula matunda. Hasha. Walienda pale ili wawe mashahidi wa kafara iliyofanyika huko mbinguni. Na wengine wanasema nafundisha umizimu. Hili somo ni special kwa 144,000. Wengine wote mkalale vitandani, maana hata nikipiga kelele namna gani, wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kama wewe ulikuwa kati ya wale Petro, maana ndio walikuwa wa kwanza, watakuja kwenye ufufuo maalum kutokana na baragumu ya nani, na haya nayofundisha watayaelewa. Sema, lakini kuna taarifa za kutosha katika Biblia na roho ya unabii kunishawishi kuwa kitu hicho ndicho Biblia hukiita Roho Mtakatifu au Holy Ghost, Survivor of Christ. Pepo au mzuka, unaona, ni kile ambacho kinabaki. Roho ya mtu fulani aliyekufa hubaki, au pepo tunasema mzuka, si ndio? Pepo, survivor of Christ. Yule Roho Mtakatifu ni survivor of, yani Holy Ghost. Anapobaki Holy Ghost, hiyo uzima wa Kristo haufi. Kama haufi, Kristo yeye ni kichwa, halafu wanafuatia wengine mpaka 144,000 kwa miaka 1000. Hawa watu wote walioingia bila kugraduate nao watakamilika. Ndio anasema baada ya siku 1000, anasema moto wa milele. Nani akudanganya moto wa milele? Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo 144,000 tangu siku ya kwanza kuingia mbinguni, wao watamwona nani? Mungu. Lakini wengine mpaka baada ya miaka 1000, na hata sayari zingine tutamwona baada ya miaka 1000. Anaposema ya kwamba moto wa milele, Mungu ni moto ulao na amebaki bila kubadilika, tofauti na Kristo ambaye unasema ni begotten. Kwa hiyo anapotokeza anawalamba waovu wote. Bahati nzuri hata wale ambao graduate watakuwa wameshafikia. Anasema hivi, sasa najua kwamba neno lililotafsiriwa pepo katika Biblia ni sawa na roho angalau katika sehemu kadhaa. Je, huwa hatuiti pepo roho pia? Je, hawafikirii hizi roho zinazojidhihirisha zenyewe leo kuwa roho za watu waliokufa? Ni roho ya mtu fulani aliyekufa. Tunajua sio? Ni bandia ya Ibilisi kwa sababu amelala. Lakini kuna chembe pale. Mungu ana kumbukumbu kamili ya maisha yako na anakwenda kuizalisha katika mwili. Mnasikia? Anaenda kuizalisha katika mwili. Yaani kinachochukuliwa ni template. Hata Kristo ilichukuliwa nini? Roho wake. Ile template, tabia yake ikaunganishwa na ya Maria kwenye tumbo la Maria. Kikazaliwa kiumbe kinaitwa nini? Yesu, atakayewakomboa watu na dhambi zao. Na pale ubinadamu na uungu vilikuwa vimeunganishwa. Ubinadamu uliumbwa, lakini huu wa kimungu ndio ule ulikuwa una flash hivi, askari wa Kirumi wanaanguka. Sema, kwa hiyo kuna kitu fulani kilichobaki cha kwako, lakini kadiri unavyohusika, ninazungumza baada ya wewe kufa, kadri unavyohusika hujitambui katika kitu chochote, si ndio jamani? Je, unafahamu ninachokisema? Na wala Yesu Kristo hakuwa anajitambua katika huo mwili wa kiroho na damu alivyoachilia pale alipokuwa pale kwenye hori la ng'ombe, alikuwa hajitambui, alikuwa yuko usingizini, alikufa mauti ya Kwanza ambapo kuna ufufuo. Pale alikuwa nini? Amekufa. Alipouachilia ule mwili wake na roho yake, alienda nini? Kulala. Na alikuwa na golden opportunity, nafasi pale msalabani mpaka aliposema imekwisha. Kwa hiyo ametoweka milele, anabaki na alama za nini? Za misumari. Hapo ndipo uokovu unaweza kupatikana kwetu. Aliachilia uzima wa damu yake ya milele katika patakatifu pa mbinguni katikati ya juma la miaka 7,000 kama ulinganifu ni wa kweli. Nasikia jamani, kafara ya Kristo mbinguni, eh? Tukiangalia katika ile Danieli 9 nadhani 26 kwamba Masihi atakatiliwa mbali katikati ya nini? Ya juma. Kimwili, kibinadamu, sawa, lile juma la majuma la nini, ile juma moja alikatiliwa mbali. Lakini tunapoenda kiroho, mwaka mmoja ni sawasawa na miaka 1000. Katikati ya juma la uumbaji miaka 3500 kuja hapa 4000, ndio nakuta kuna miaka takriban 500 ambapo sauti ya Mungu ilikuwa haisikiki kwa kupitia manabii, baada ya Malaki kuja kwa Mathayo. Kwa nini? Kristo alikuwa amefanya nini? Ametoa kafara wapi? Huko mbinguni. Na tutamuuliza nani? Eliya pamoja na Musa. Kumbuka nimeshawahi kuambia kwamba Eliya ni kivuli cha Kristo. Eliya ni kivuli cha Roho Mtakatifu. Musa ni kivuli cha Kristo. Henoki ni kivuli cha Baba. Hiyo ya Henoki hatutaiongelea, lakini tutakuja kuingia kwa undani juu ya Eliya pamoja na Musa. Anasema kafara hii ilipotokea, anasema hii ilikuwa kabla ya wakati alipokuja katika namna ya Yesu katika ulimwengu huu, na inaweza kuwa ya manufaa kwamba kuna kipindi cha karibu miaka 400 au 500 pale kabla ya Yesu kuonekana katika ulimwengu huu, wakati hakukuwepo ujumbe kutoka kwa Kristo kupitia manabii. Si unajua ujumbe anapotuma unatoka kwa Mungu, unakuja kwa Kristo, unakuja kwa malaika, malaika anampatia nani? Nabii. Sasa hakukuwepo ujumbe, maana ile nani, ile hierarchy, tunasema itifaki ile ilikuwa Kristo ametoka. Kwa hiyo miaka 400 500 ilipita, na ndiyo katika kipindi hicho Kristo alikuwa amefanya nini? Amekatiliwa mbali. Achana hawa na matengenezo wanaokurupuka kurupuka eti Yesu alizaliwa siku ya Jumatano. Hawa wamechanganyikiwa tu na bangi ya shetani. Let us interpret everything so that nothing contradicts. Asema na kama ukihesabu nyuma utabaini kuwa hiyo ilikuwa katikati ya juma la miaka 7,000 la historia ya dunia hii. Inafurahisha kweli. Kitu cha kwanza ambacho Baba alifanya kwa mwili na damu ilikuwa ni kuituma. Unaona? Ni mtawala wa mali sasa. Mnasikia jamani? Kuituma ili kuanzisha mbegu, unafahamu, katika Bethlehem, na kisha kupakwa mafuta na Roho. Siku ya nini? Ya ubatizo. Upakwaji mkubwa maalum aliyoupata wakati wa ubatizo wake na akawa Masihi. Si ndio jamani? Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kazi yake ya awali, ingawa alikuwa amethibitisha tayari tabia ya Mungu wakati wa utoto wake na ujana, na hicho ndicho alichokuja kufanya, kuonesha kuwa tabia ya Mungu inaweza kumtunza mwanadamu kutoka dhambini. Kile ndicho ilionesha. Yaani hata hawa watakatifu 144,000 hawajitambui, walikuwepo katika kipindi cha zama za nyuma katika Christian dispensation. Wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Na ndiyo maana huwa napanga niwaletee hii last generation theology, theolojia ya kizazi cha mwisho, kwamba hawa kina Petro, kina Paulo wanahuishwa kulingana na Desire of Ages, na mwingine ni Martin Luther kulingana na Great Controversy kurasa 120, watakuwa kati ya hawa 144,000. Ufufuo unaanza lini? Unaanza baragumu ya saba ambayo ilianza tarehe 22 Oktoba 1844. Kwa hiyo wale walipokufa walizikwa. Kina John Husi kwa mfano, John Husi alikufa, walichoma mwili wake, majivu yakamwagwa kwenye mto Rhine yakasambaa huko. Hasa anasema eti Atafufuka, atafufukaje? Kufufuka tunako kujua eti makaburi yanafunguka. Perpetua aliyerauliwa na simba, simba mmoja akaenda na tako, mwingine na mguu, mwingine na jicho, anafufukaje? Hawa walioshinda kwa nguvu za mvua za vuli, zile template violozi vyao kama ilivyokuwa kwa Yesu mtangulizi wao, vinaletwa kwenye miili mipya ya wanawake. Wanazaliwa. Wanapozaliwa wanakulia katika mazingira tofauti. Wale walikuwa wanavaa makanzu marefu, wana mandevu marefu, hawa wanakulia katika jamii. Kwa mfano, wanaongea Kiingereza au Kifaransa, wana kipindi hiki labda ana kompyuta, ana laptop. Hawatajitambua mpaka Sunday law itakapopita, ndio watapakwa mafuta. Paulo atamtambua Petro na ndio watatoa kilio kikuu watakatifu 140 dunia nzima kwa ajili ya nini? Kuitayarisha. Na ni miaka 3.5 kazi hiyo inafanyika. Anasema kwamba kuonesha kuwa tabia okay, anasema hebu tusome hapa mstari wa 35. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Mstari wa 36, lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. 37, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Mstari wa 38, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni. Hii ni nafsi ya Kristo, mnasikia? Ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mstari wa 39, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Anaposema nimfufue, yani kama umepokea uzima wa Kristo, Roho wake Mtakatifu anapokuja ni ishu ya kusema Adamu, sijui nini, Stefano, amka, amka, amka kwenye mavumbi. Kwa nini unaamka? Kwa sababu una uzima ndani yako. Ni nani aliyempatia Kristo waongofu wake? Baba. Nani anakwenda kuwafufua? Kristo. Ni nguvu ya nani atatumia kufanya hiyo? Nguvu yake aliyompatia Baba. Ndiyo anasema nitakufufua. Alipata wapi nguvu? Baba yake alimpatia katika sehemu ya kwanza. Kwa hiyo ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya Mungu, lakini pia ni ya Kristo. Je, unatenda kazi na nguvu ipi? Ya Mungu. Lakini ni nguvu ya nani? Ni yako na pia yake. Lakini wakati Mungu alipokupatia kitu fulani, unajua kile Biblia inachosema, inasema zawadi na wito. Nadhani hivyo ndivyo inavyosema. Ya Mungu haina toba. Hiyo ina maana gani? Hazichukui tena. Sasa tunajitenga wenyewe kutoka kwa Mungu kupitia dhambi. Yaani ukishapata uzima wa milele, kinachotupatia shida ni dhambi. Dhambi ikishaondoka, una connection na uzima wa milele. Kwa hiyo hata ukifa tunasema amelala. Amelala kweli wakati tunajeneza hapo, maana yake sisi tunaangalia umilele. Kristo atakapokuja anasema Stefano, amka. Kwa nini amka? Una uzima. Ni namna gani Yesu alitengwa kutoka kwa baba yake katika Getsemani? Hakuwa mdhambi, lakini alibeba dhambi, na hiki ndicho kilileta ufa. Yaani dhambi zisingekuwepo, baba asingejitenga kwake, lakini alijitenga kwake ili afe. Huwezi kuwa na uzima wa milele bila mshikamano sahihi na Mungu, mpaka Baba akupatie uzima ndani yako kama alivyompatia mwana, ndipo unaweza kupoteza uzima wako kwa hiari ukiuweka chini. Unasikia jamani? Yaani kupitia Kristo, ukishasema, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Ni dhambi peke yake ndiye itakuondolea nini? Huo uzima. Na ndiyo maana tunasema usitende dhambi, dhambi ikome. Kwa hiyo kwa kuendelea na haya ndiyo mapenzi ya Baba, kwamba msimpoteze mtu. Yohana 6:40 anasema kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye Awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa angalia mstari unaofuata. Sasa angalia mstari unaofuata wa 41. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Huwezi kuona hilo. Mstari wa 42. Wakasema, je, huyu siyo Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Vema, ni nini ungesema kama mtu angekuja na kusema alikuwa ni mwana wa Mungu na angeweza kufanya miujiza? Mstari wa 43. Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Mstari wa 44. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka. Kwa maneno mengine, hakuna anayeokolewa bila nguvu inayovuta ya Mungu, na hiyo huja kupitia Roho pia kwa kuambatana nami nitamfufua siku ya mwisho. Mstari wa 45. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Mnasikia? Na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Nini? Roho. Ndiyo maana anasema watakuwa mwili mmoja. Ndiyo maana walioitwa na Bwana huwa nikiwaletea ujumbe huu wala hakuna vita, lakini wale wana wa mwovu ujumbe huu hakuna, huu ni umizimu tu, huu haiwezekani, kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili, ni wagurugutu tu waruwaru, vichwa vyao vimechizi. Anasema basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu, yaani kupitia neno lake. Mstari wa 46, si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Mstari wa 47, amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Kama ukimwamini uko katika hali gani? Ni katika hali gani unapata? Katika utii. Hiyo inachukua maneno machache kujibu hilo moja, lakini husema unayo au sio? Je, ungekuwa na furaha na hii kwamba umetoa kwako kipimo cha nasikia kwamba umetoa kwako kipimo cha Roho wa Kristo kilicho na kanuni ya uzima ndani yake, ambacho pindi akikupaka mafuta unao uzima wa milele. Sio kwamba unao moja kwa moja, una uzima wa milele kwa maana kuwa kwa sasa una Roho wa milele wa Kristo kwa kipimo. Kila mmoja anapata kwa kipimo. Huna mkate mzima. Mnasikia jamani? Na wale wana matengenezo wanaenda kwenye meza ya Bwana sijui mara Pasaka wanakula mikate mitano, hao wamechizi. Anasema kila mmoja na kipimo kidogo kidogo. Yani sisi ni viungo, using'ang'ane kula mkate wa Kristo peke yako. Huwezi hata ukaambiwa ule, huwezi kula peke yako. Hata hii Biblia yenyewe nikwambia ieleze, huwezi kueleza yote peke yako mpaka Mungu awajaze hawa 144,000, huyu ataleta hiki na huyu ataleta hiki. Huna mkate mzima, lakini aliuvunja na kukupatia kipande. Sijui namna gani nitaliweka hili. Anasema katika mstari hasa unaofuata, yani mstari wa 48, mimi ndimi chakula cha uzima. Mstari wa 49, baba zenu waliila mana jangwani, na ni nini kilitokea kwao? Vema, wamekufa. Mstari wa 50, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Sasa ni nini anakisema? Je, hufi? Okay, unakufa katika njia ile ile ambayo Kristo alikwenda kulala. Utafufuka tena au sio? Angalia, unakufa kila usiku, si ndio? Usingizi tu tunaopata ni picha kwamba tutakufa. Kila jioni unafanya nini? Unakufa, si ndio? Si unaenda kulala usingizi, limwili liko pale, unavuta pumzi. Hii ni ya kibinadamu. Sasa ya kiroho ni tofauti. Ngoja nataka hili ni agano la milele. Anasema kadiri unasikia, kadiri unavyohusika hauko pale tu, si ndio? Umelala, kwani hata akipita pale sisimizi utamsikia. Ni tofauti na huu mchana. Anasema uko pale, bado ungali hai. Vema, je, hicho sio kilichotokea kwa Yesu Kristo? Alikwenda kulala, si ndio? Uzima wake wa kimungu uko pale, mwili wake ulikuwa ungali hai, ulikuwa ni mwili wa milele.
Huu mkate wa uzima, si ndio? Ninajua kuna maswali kadhaa hapa, lakini ninakwenda kusoma ufunguo wa kutatua hili muda kidogo tu. Mstari wa 51. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Ni nini alichowafundisha mitume wake kwenye chakula cha jioni? Kwamba huu mkate ni mwili na mnapaswa kula, na huo unakwenda kuwafanya nini? Mtakuwa na uzima wa milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu. Sasa anazungumza juu ya mwili halisi katika ubinadamu. Je, sisi ni wala watu? Vema, ulitoka kaburini asubuhi ya ufufuo na ulibadilishwa na bado anaishi katika huo. Yaani ule mwili wake wa kibinadamu sio walioula. Ule ulitoka kaburini, uko mbinguni na alama za misumari. Tulioula ni mwili wake wa kiroho, damu yake ya kiroho. Yaani ule mwili ambao kabla hajaja hapa duniani aliutoa. Mwili upya aliuachilia, mwili wake wa awali. Mnanisikia jamani? Una hakika gani? Asema nitakaoutoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, nitakaoutoa. Mwingine akaniuliza, hasa huko mbinguni na wewe Pastor Tura si umechizi? Nani aliyemuua huyo Yesu huko mbinguni? Bwana anasema nitakao utoa, akautoa akomega. Kazi ya kutenganisha ubinadamu na uungu aliifanya huko mbinguni, hakuwepo askari, na hiyo inaitwa kafara. Sasa ni mwili upi basi anaokwenda kutoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu? Mnasikia jamani? Mmoja ulio katika uangalizi au udhamini wa Baba kulingana na masharti ya wosia wake wa mwisho na agano ambalo Baba anakwenda kutoa. Sasa Baba anakwenda kulitoa kwa nani? Kwa watoto wake. Nani akina nani? Nani ni mhukumu? Yesu Kristo. Iko katika usomaji wetu hapa na ninasoma, Baba ameweka hukumu yote katika mikono ya Mwana. Na Mwana yuko wapi sasa? Katika patakatifu. Anafanya nini? Hukumu yake. Hili somo ni pana. Utakaposoma hili somo kwa mfano la Roho Mtakatifu, naomba ulirudia hata mara 10. Naenda kuweka kwenye nini? Kwenye mitandao. Lisome hata mara 10. Wale wahurubutu waruwaru watasema anaongelea mambo ya mizimu. Hapana, agano la milele. Ndio maana nimekuwa nashambulia Utatu Mtakatifu, Uwili Mtakatifu, Moja Mtakatifu, ili uje upate picha ya hii kafara. Vinginevyo wewe huwezi kuwa kati ya 144,000. You can just qualify to be among the biharusi, si ndio? Biharusi utafanikiwa, utatoka huko, utaenda kugraduate baada ya miaka 1000. Lakini 144,000 lazima wajue mambo haya, na lazima wabatizwe kwa jina la Yesu, kwa sababu siri ya kubatiza kwa jina la Yesu ni kwamba wa mwisho watakuwa wa kwanza, wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kwa hiyo Petro yuko hapa, Paulo yuko hapa, Yohana yuko hapa, na Martin Luther yuko hapa kulingana na Great Controversy kurasa 120. Hawa wanasubiri Sunday leo, wako huko majumbani wanaenda kujifunza hizi kweli za milele. Siku Sunday leo ikitangazwa, watafumuka huko na kuhubiri injili ya nini? Ya kilio kikuu, na dunia yote itahubiriwa. Tutaendelea na sehemu ya pili kesho. Hili somo nimeligawanya sehemu mbili na marudio tena sehemu mbili. Tumeshaanza agano la milele na tutaendelea siku kwa siku kujifunza upendo wa Kristo. Lengo ni kwamba hata kama itatuchukua miaka miwili mitatu, ni ukome kutenda dhambi. Yani mwili wako uwe yani anasema kwamba immortal, yani kwamba unaufanya kuwa mtakatifu hapa hapa duniani. Yani wewe na dhambi ni kama kaskazini na kusini, ili uweze kubadilishwa bila kuonja mauti. Miili tunaelekea Sunday leo, hawa ambao wataweza kustahimili mkiki mkiki, wana spiritual stamina, hawa ndio watakaobadilishwa bila kuonja mauti. Lakini vile vizee vizee vitapumzishwa. Haya, wengine kwa sababu ya kuwa na mafundisho potofu potofu watakufa kifo cha mashahidi. Sawa, wataenda mbinguni kama mwizi wa msalabani. Lakini ni watakatifu 144,000 ndio wana spiritual stamina, na ndio Mungu atawapaka mafuta, wataweza kuhubiri ujumbe huu dunia nzima. Hitimisho.
Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweka na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Yaani ninapoleta hizi kweli za milele, agano la milele, wengine hata uungu tu wameshinda kuelewa. Je, haya mambo utayafahamu? Na wengine ndio wamekuwa nakula vyakula hovyo hovyo, wanakula vyakula vya Misri. Je, haya mambo utayafahamu? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Naleta haya masomo ya Agano la Milele, huenda hata viewers wakawa wawili watatu, kwa sababu watu wengi vichwa vyao vimeshaharibika, wamezoea ujumbe wa misisimuko misisimuko tu. Ni wale wanaosaka tiketi ya kuwa kati ya 144,000 ndio watafuatilia hizi kweli za milele. Na sikilizeni, kuna vitabu viwili nimeshavitayarisha. Namba 1 ni Kafara ya Kuzaliwa katika Sura Nyingine, namba 2 na ni Uungu, kurasa 700 700, kinaweza kauzwa nadhani shilingi 20,000 20. Na kuna kingine kinaitwa Agano la Milele volume 1 na volume 2. Sijakamilisha, kimoja kimeshakamilika, kingine kimeshakuwa tayari, vinasubiri kwenda kuchapwa. Ni kurasa 700 700. Baada ya hapo ni Uhuisho na Matengenezo, nacho ni kurasa 700. Kusudi la vitabu hivi vyote, hakuna atakayeandamana na mimi. Walikuja hapo watu wanajidai tunapeleka ujumbe sijui wa kilio kikuu, kumbe ni matapeli watupu wengine. Lazima wewe ukitaka kuandamana na mimi, neno alifanyika mwili, sijui mbingu zilishuka chini, volume 1 na volume 2 na Agano la Milele, uvisome, uvielewe. Safari hii inakwenda, nikienda na wengi ni wawili watatu, eh? Kwani Yesu si alibaki na 12 miaka mitatu? Kwa nini? Inahitajika utakaso wa hali ya juu, na ndio maana pia kelele kila siku, acha dhambi. A prophet was ready to die rather than committing a sin. Uwe na slogan, uwe na kauli mbiu kwamba dhambi kwangu mwiko, bora nife kuliko kutenda dhambi, na ndio utafanikiwa kuwa kati ya 144,000. Kazi yetu sasa hivi ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1997. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Kwa mfano, Pambano Kuu Kati ya Mema na Mabaya, Ellen G. White, ni kitabu cha uinjilisti, shilingi 12,000. Sawa. Haya, kuna kingine inasema Omega ya Uasi wa Kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Omega ni nini? Imetimiaje ndani ya kanisa la SDA? Yote yako hapa. Soma wa uhakiki, maana nimeleta nukuu, hakiki ni kweli au ni uongo. Haya, kingine na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Nuru na giza havichangamani. Haya, kingine juu ya mwamba huu, si ndio? Kufungua kwa siri ya kanisa la Mungu, shilingi elfu ngapi? Shilingi 6,000. Ecclesiology, kanisa ni nini?
Haya, kingine machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000, 1844 mpaka sasa hivi. Haya, kingine shirika la kanisa la Mungu shilingi 6,000. Je, kanisa ni kutumika au kutumikiwa? Haya, kingine badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista wa Sabato shilingi 5,000. Kama nachukua vingi shilingi 2,500. Kingine neno alifanyika mwili, sawa. Hiki kinaeleza uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Kinaeleza, lakini hiki ni kidogo. Kuna vingine viwili. Cha kwanza ni mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza, kurasa kwenye 700. Kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnational sacrifice, na jinsi ambavyo Musa na Elia walikuwa pale kwenye ile kafara ilipofanyika. Akaingia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akatoka amekuwa mwanadamu. Haya ndio watakao tuambia hali ilikuwaje. Cha pili nacho ni karibu kurasa 700, uungu peke yake. Manadharia haya ya kishetani kama eti kuna nafsi mbili, kuna nafsi moja, kuna utatu mtakatifu, si kuna Mungu wa tatu, yote nimeyafafanua, maana yote hayo yanakataa kafara. Maana yake ni mafundisho ya mpinga Kristo. Na Agano la Milele sehemu ya kwanza na ya pili na vyote karibu kurasa 700 700, vile vinaelezea ni jinsi gani Kristo aliutoa uzima huu, na kwamba tukikubali kujua kafara hii ya Kristo, maana kafara ya Kristo ndiyo mvua za masika, tukishaijua tutajichukia wenyewe na hapo tutaishi maisha matakatifu. Kingine ni uhuisho na matengenezo, nacho kina karibu kurasa 700. Hiki moja cha Agano la Milele kiko tayari, hiki kingine nadhani mwezi huu wa 10 kitakuwa, mwezi wa kufika mwezi wa 10 kitakuwa tayari, mwezi wa 11 vitakuwa viko tayari. Tunachapa vibooklets vingine vidogo vidogo ili kutupeleke ujumbe. Lengo letu ni watu wasome vitabu, kukusanya tena watu na wanakuja kujidai eti ni matengenezo matengenezo, kumbe wengine ni wasanii tu. Hapana. Haya. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu ili ukate shauri. Sisi hatutaki wale maamuma wanaokuja eti ni matengenezo matengenezo. Nataka mtu, yani wale wanaosema kwamba watakuwa wachungaji na wainjilisti wanaotaka kuandamana na mimi, lazima usome hivi vitabu na uniambie kwamba nieleze kosa liko wapi. Kama utavielewa ndio twende pamoja, maana utakuwa tayari hata kuchinjwa kuliko kuwa mshabiki shabiki tu. Hapa hela zimetoka, watu wametukimbia. Wale waliobaki ndio nasema angalau hata kama nimebaki na wawili watatu, hao ndio wanaweza kustahimili. Wengine wote walikuwa ni wasanii wanajitafutia kahela kakula. Pia angalia tovuti yetu hii, bado hatujai upgrade, lakini tuko mbioni kwenye huu mwezi wa 9 wa 10 tuwe tumeshakamilisha kila kitu. www.reformtheremnant.org. Vitabu hivi vyote utavikuta hapo pamoja na vipeperushi na vijitabu, na utaweza kupakua ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Tuko pamoja jamani. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, April 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndizo hizo za shilingi na dola zinapita kwenye mtandao. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kunako majaliwa kesho, tuendelee na somo hili. Somo sehemu ya pili. Masomo haya nitakuwa naenda polepole na nitaweka kwenye mtandao. Mimi sijui nani nani, unaweza ukakuta Mwanza nzima wanapatikanamo wawili, Tanzania nzima wanapatikanako labda 10, Kenya labda 6.
Lengo ni Mungu anakusanya 144,000. Kazi yangu mimi ni kuandaa bi harusi wa Kristo. Wengine wanaandaa sijui wanaandaa wanawali. Mimi kazi yangu ni kuandaa bi harusi. Ndio maana nakuletea uungu ulivyo na agano la milele, ili ukaweza kujua kwamba kafara isiyokuwa na damu, bloodless sacrifice, haifai. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza katika muda wa siku nzima tulipokuwa tunakuja na kujiandaa kwa ajili ya somo hili na jinsi ambavyo tumejifunza. Najua ni mambo magumu, hasa hasa wale ambao vichwa vimeshaharibika kutokana na ulaji wa hovyo na kutokana na mandharia mengi ya shetani, lakini wale uliowaita Bwana, naomba ukawavute kwa pendo lako kuu, ili waweze kuzifahamu na kuzipambanua hizi kweli za milele na kutulia katika ukweli. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.